Issue ya Kibadeni ni sasa hivi watu wanacheza mpira ni teamwork, sio individual. Unajua Kibadeni wakati anafanya hivyo, yeye ndo alikuwa kama ndo mchezaji key player wa timu. Kwa hiyo kila kitu anafanya kama ni penalti anapiga. Lakini turudi hapo, umesema Emmanuel Okwi alipiga goli 2 mwaka 2012 kwenye dabi ambayo Yanga alipigwa goli 5, si ndio? 5-0. Ukikumbuka ile siku scenario zilitokea, Okwi alishapiga goli 2. Ilitokea penalti. Alienda kupiga penalti ni Juma Kaseja. Lakini Okwi pia alikuwa ni mpigaji penalti wa Simba. Lakini kwa sababu ni timu mtu akaambiwa aachiwe tu Kaseja apige penalti naye kutokana na nini? Basi mpira ndio ulivyo kwamba ni teamwork. Lakini hata rudi kwa Max Nzengeli ile goli 5. Nzengeli silitokea tu tena akasababisha mwenyewe. Alikuwa na uwezo kuenda kuchukua ule mpira na kupiga penalti, lakini watu wakaona bwana Pacome katika ile utatu bora kabisa pale mbele akufunga goli, akaambiwa akapige penalti ili wakamilishe tu kwamba watu wote wa enjoy. Hiyo issue inawezekana kupiga hat-trick kwenye mechi kama hizo inawezekana. Ingawa yeye mzee anatambaga kwamba mpaka akaombwe radhi ili ndio mtu afunge hat-trick. Sio kweli, mzee ni Mswahili tule pale.
Lakini mpira wa sasa hivi umekuwa ni wa kisasa zaidi. Kwanza tupata tujue hilo. Namna walimu wanavyo approach mechi zao na kupanga vikosi vyao. Sasa hivi unaona mifumo inayotumika sasa hivi ni mifumo mipya tofauti na mifumo ya zamani. Ni kweli kwamba siwezi kupingana na ukweli kwamba wachezaji wa zamani walikuwa na nguvu na experience kubwa na walikuwa wanacheza mpira kwa kuupenda. Lakini sasa hivi mpira umekuwa kama ajira. Yaani watu wanacheza kwa ajili ya pesa. Na tumekuwa tukiona watu wengi au wachezaji wengi ili wafanye vizuri wanawekewa zile bonus na wadhamini wao. Lakini tukirudi katika mfumo wenyewe mpira sasa hivi umebadilika sana. Mpira umetoka katika zile nukta za kwamba tutumie nguvu sana, zimeenda katika ile kwamba tutumie maarifa sana. Umeona bwana, unaweza ukatumia nguvu nyingi, mwenzie akatumia.
Ninachotaka kusema, uwezo wa wachezaji wa zamani ulikuwa mkubwa, lakini tunakoelekea sasa kwa soka tunafikia hatua hiyo na sisi. Tarehe 19 huyu bwana mdogo wangu Ateba anaweza akapata hat-trick akarudisha ule mfumo wa zamani kulingana na uwezo wa kocha alio nao. Kama atapanga kikosi chake vizuri, uwezo huo upo. Tarehe 19 Ateba anaweza akapata hat-trick. Hawa jirani zangu wanajifanya wana uwezo mkubwa, lakini kulingana na akili ya mwalimu tuliompata safari hii, watalia sana, watalia. Anajua kusoma mchezo na wachezaji.
Katika dabi za Kariakoo, katika dabi za Simba na Yanga zimefungwa goli nyingi sana na wametokea washambuliaji wengi na hatari, lakini hadi leo ni mshambuliaji mmoja pekee, Abdallah King Kibadeni Mputa, ndani ya dabi ya Kariakoo ndiye aliyefanikiwa kufunga hat-trick. Alijaribu Emmanuel Arnold Okwi wakati Simba Sports Club anashinda goli 5-0, lakini Juma K Juma akamwambia hapana, huwezi kufunga goli la tatu, mie kama kapteni siwezi kuruhusu historia ya baba wa mpira hasa mtu kama Abdallah King Kibadeni Mputa ivunjwe ya kufunga hat-trick. Mzize na Maxi Mpia Nzengeli naye ilikuwa hivyo ndivyo, lakini Pacome Zouzoua akaenda kuchukua mkwaju wa penati akaenda kuweka kwenye kamba. Sasa nipo na mashabiki wa pande zote mbili ambao watakwenda kutueleza kwa kina na kwa ufupi sana wa vikosi vilivyopo kati ya Simba na Yanga, wana maoni gani kuona, je, wachezaji waliopo kwenye vikosi vyote kuna mchezaji ambaye wanaona ana uwezo au ana udadavuzi wa kufikia stage au alipofikia Abdallah King Kibadeni Mputa kwa kufunga goli tatu, maana yake hat-trick. Je, shabiki wa Young Africans, Abdallah King Kibadeni Mputa wakati po Simba Sports Club Yanga anakufa goli 6-0 aliweza kufunga hat-trick. Je, wewe kama shabiki wa Young Africans unaona kuna mchezaji kwenye kikosi chako anaweza kuvunja ile rekodi ambayo Abdallah King Kibadeni Mputa aliweka?
Max ndo anaweza kuivunja hiyo rekodi kwa sababu mwaka jana tunavyowapiga 5-1 tayari tulishapata penati, Max akaacha kwenda kuipiga ile penati. Sasa kwa sababu sasa hivi imetrend sana kuhusu hiyo hat-trick ambayo kaipiga nani Kibadeni, inatakiwa sisi Yanga ndo tu ivunje hiyo rekodi na ni Max ataivunja hiyo rekodi.
Maxi Mpia Nzengeli, mwamba wa Kongo huyu, kilaka midfielder hatari kwelikweli wa Young Africans. Mwamba wa Young Africans anasema ndiye atapewa nafasi ya kwenda kuvunja rekodi hii ambayo Abdallah King Kibadeni Mputa aliiweka. Shabiki Abdallah King Kibadeni Mputa hadi leo na bado yupo hai, apewe maua yake mwamba huyu. Kwenye dabi ya Kariakoo alifunga hat-trick.
Wewe kama shabiki unaona kwamba kwenye vikosi vilivyopo hapa Simba na Yanga, ukizungumza safu ya ushambuliaji Young Africans inaongozwa na Clatouschotachama, Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize. Je, unaona kati ya wachezaji kuna mchezaji ambaye ana uwezo au ana msuli wa kwenda kuvunja rekodi ambayo Abdallah King Kibadeni Mputa aliweka?
Kwangu mimi naona hamna. Hamna kabisa, na ninakataa kwa sababu ile ni ngome ilisimikwa na mzee. Yule mzee mwenyewe anasema kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kutikisa katika ile hat-trick. Umeona bwana?
Wachezaji wengi wana performance bora sana kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia namna ambavyo performance zao ziko bora. Moja kwa moja unadiriki kusema kwamba huoni sababu ya hauoni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuvunja rekodi ambayo Abdallah King Kibadeni Mputa alikwenda kuiweka. Kipi ambacho kinakupa jeuri na kiburi cha kusema hivyo?
Kiufupi yani mechi za Simba na Yanga huwa ni ngumu. Ni ngumu kwanza. Lakini pia wale wachezaji wetu wa zamani walikuwa na uwezo. Yaani uwezo kabisa. Kwanza huyo Azizi nani Max Nzengeli anayemzungumzia, angepewa hiyo penalty kwanza angepiga nje. Angepiga nje kwa sababu tayari ashatoka mchezoni. Anajiona tayari ni star, ameweza kufunga magoli zaidi ya moja, lakini angepewa ile penalty angeshindwa kufunga.
New Generation wanasema wanaona mpira bora sana. Wazee wa miaka ya 90 hawakufanikiwa kuona dribbling za kina Mputa, hawakuona mipira au mikimbio ya kina Edwin Lunyamila, hawakuona ufundi wa Selemani Matola, lakini hawa wa sasa wa New Generation wanaona mipigo au namna ambavyo kina clatouschotachama wakiwalambisha ardhi. Binafsi naamini umri wako hujawahi kufanikiwa kumuona Abdallah King Kibadeni Mputa akisakata kabumbu. Hawa wa sasa unaona nini ambacho moja kwa moja kinakurengesha kwamba wazee wa zamani walikuwa wana ubonda? Binafsi naamini ulifanikiwa kusikiliza kwenye redio au kusoma makala.
Kwa umri wangu kiufupi, kuna baadhi ya mechi nimeziona. Kuna baadhi ya mechi nimeziona japo nilikuwa mdogo, lakini kwa sababu nilianza kuupenda mpira nikiwa mdogo, baadhi ya wachezaji hata hapo, hata huko Ulaya, sio tu hapa Tanzania, hata huko Ulaya nimeona akina TNL, nimeona akina nani hawa, akina Ronaldo Dreamer, nimeona akina Cafu, kidogo nimeona kwa uchache wake. Lakini mpira wa sasa hivi umekuwa ni wa kisasa zaidi. Kwanza tupata tujue hilo. Namna walimu wanavyo approach mechi zao na kupanga vikosi vyao. Sasa hivi unaona mifumo inayotumika sasa hivi ni mifumo mipya, tofauti na mifumo ya zamani. Ni kweli kwamba siwezi kupingana na ukweli kwamba wachezaji wa zamani walikuwa na nguvu na experience kubwa na walikuwa wanacheza mpira kwa kuupenda. Lakini sasa hivi mpira umekuwa kama ajira. Yaani watu wanacheza kwa ajili ya pesa. Na tumekuwa tukiona watu wengi au wachezaji wengi ili wafanye vizuri wanawekewa zile bonus na wadhamini wao. Lakini tukirudi katika mfumo wenyewe mpira sasa hivi umebadilika sana. Mpira umetoka katika zile nukta za kwamba tutumie nguvu sana, zimeenda katika ile kwamba tutumie maarifa sana. Umeona bwana, unaweza ukatumia nguvu nyingi, mwenzie akatumia akili afu akakufunga.
Pembeni yako hapa naona kuna mzee ambaye binafsi kiumri katuzidi, binafsi naamini amefanikiwa kushuhudia dabi nyingi sana zikipigika mpaka sasa. Umri wake na huenda ameshuhudia dabi zaidi ya 100 ambazo zimeweza kupigika. Mzee wangu Abdallah King Kibadeni Mputa mpaka sasa ndiye aliyefanikiwa kuweka rekodi ya goli 3 kufunga hat-trick wakati Simba Sports Club anaibuka na ushindi wa goli 6-0. Hakuna mchezaji wengine ambaye aliweza kufunga hat-trick. Alijaribu Emmanuel Arnold Okwi wakati kwa Simba Sports Club hakufanikiwa kufikia hapo. Akajaribu Maxi Mpia Nzengeli wakati Young Africans anafanikiwa kushinda goli 5-1, lakini hakufikia hiyo rekodi. Wewe kama mzee ambaye umefanikiwa kushuhudia dabi nyingi, kipi ambacho nakiona? Je, vikosi vilivyopo hawa vijana wa sasa, vijana wa new generation, unaona kuna kijana ambaye ana uwezo wa kwenda kuweka msuli ule ambao mfalme King Kibadeni Mputa ambaye aliweza kuwekewa kwa kufunga hat-trick?
Ninachotaka kusema, uwezo wa wachezaji wa zamani ulikuwa mkubwa, lakini tunakoelekea sasa kwa soka tunafikia hatua hiyo na sisi. Tarehe 19 huyu bwana mdogo wangu Ateba anaweza akapata hat-trick, akarudisha ule mfumo wa zamani kulingana na uwezo wa kocha alio nao. Kama atapanga kikosi chake vizuri, uwezo huo upo. Tarehe 19 Ateba anaweza akapata hat-trick. Hawa jirani zangu wanajifanya wana uwezo mkubwa, lakini kulingana na akili ya mwalimu tuliompata safari hii, watalia sana, watalia. Anajua kusoma mchezo na wachezaji anao.
Mzee anasema kwamba Leonel Christian Ateba anaweza kufikia hiyo rekodi. Mashabiki wengi wa soka wa Tanzania, hasa mashabiki wa Simba Sports Club, wanamuita Ateba ni kama Cristiano, kama Messi. Maana yake ana Ronaldo ndani yake, ana Messi ndani yake, alafu leo Ateba ni nguvu ambazo yuko nazo Ateba. Mzee kasema Ateba anakwenda kuvunja hiyo rekodi. Wewe umesema Maxi Mpia Nzengeli anakwenda kuvunja hiyo rekodi. Nini neno lako la mwisho kuelekea dabi hii?
Yaani mimi naongea kwamba Yanga hii kwanza sio ya kuangalia tu ligi hii, sisi tunaangalia kimataifa zaidi na tuna ndoto za kuchukua hilo kombe la kafu. Hizi timu ndogo ndogo za hapa Tanzania ni kama tunasema, yani ni kama tu tunashinda tu, kwa sababu timu hii ambayo tunayo sasa hivi ambayo inaongozwa na engineer.
Mimi nafikiri issue ya Kibadeni ni sasa hivi watu wanacheza mpira ni teamwork, sio individual. Unajua Kibadeni wakati anafanya hivyo, yeye ndo alikuwa kama ndo mchezaji key player wa timu. Kwa hiyo kila kitu anafanya kama ni penalti anapiga. Lakini turudi hapo, umesema Emmanuel Okwi alipiga goli 2 mwaka 2012 kwenye derby ambayo Yanga alipigwa goli 5, si ndio? 5-0. Ukikumbuka ile siku scenario zilitokea, Okwi alishapiga goli 2. Ilitokea penalti. Alienda kupiga penalti ni Juma Kaseja. Lakini Okwi pia alikuwa ni mpigaji penalti wa Simba. Lakini kwa sababu ni timu mtu akaambiwa aachiwe tu Kaseja apige penalti naye kutokana na nini? Basi mpira ndio ulivyo kwamba ni teamwork. Lakini hata rudi kwa Max Nzengeli ile goli 5. Nzengeli silitokea tu tena akasababisha mwenyewe. Alikuwa na uwezo kwenda kuchukua ule mpira na kupiga penalti, lakini watu wakaona bwana Pacome katika ile utatu bora kabisa pale mbele akufunga goli, akaambiwa akapige penalti ili wakamilishe tu kwamba watu wote wa enjoy. Hiyo issue inawezekana kupiga hat-trick kwenye mechi kama hizo inawezekana. Ingawa yeye mzee anatambaga kwamba mpaka akaombwe radhi ili ndio mtu afunge hat-trick. Sio kweli, mzee ni Mswahili tule pale. Hizo issue ni za kawaida sana.
Anaitwa Abdallah King Kibadeni Mputa. Jina la King haliwezi kutolewa pasipokuwa na sababu ya aina yoyote. Lakini hapa katika mitaa hii ya Kimara Suka tupo na wadau mbalimbali. Bila shaka namuona shabiki wa Young Africans kwa mbali kweli kweli, lakini sina budi kumfuata kwa heshima na taazima. Blaza, habari yako bwana? Asafi bwana. Simba na Yanga, Young Africans kama wageni wa mechi hii mnakwenda kukutana na Simba Sports Club katika uwanja wa Mkapa. Wewe kama shabiki wa Young Africans mnakwenda kuona mechi ya aina gani mnaenda kama mashabiki wa Yanga?
Itakuwa ni mechi nzuri sana yenye mvuto. Kila timu imejipanga vizuri na wachezaji wazuri, kwa hiyo tunatarajia mechi nzuri zaidi.
Bwana, katika mahojiano ya watu wengi ambao nimefanya, mashabiki wengi wa Young Africans wanaonesha kwamba kila shabiki au kila timu imejipanga vilivyo, lakini mashabiki wa Simba Sports Club kwa 100% wanaonesha kama wao wanasema ubaya ubwela, wanakwenda kulipa kisasi. Mwamba anasema kwamba mechi itakuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu kila timu imejipanga, kila timu imejizatiti. Young Africans wana Aucho, wakati Simba Sports Club wana mwamba ambaye walimuiba katika usajili, Yusuf Kagoma. Simba wanaingia wakiwa na Deborah Fernandez Mavambo. Yanga Afrika mnaingia mkiwa na clatouschotachama. Huyu Deborah Mavambo kalisi jezi kutoka clatouschotachama. Wewe kama shabiki wa Young Africans, nikikuuliza mchezaji gani ndani ya kikosi cha Simba unamhofia akiwa uwanjani kwamba Yanga leo tuna shughuli kweli kweli?
Kidogo Ateba kidogo ananipa kidogo changamoto, lakini wabakia wote hawezi kunisumbua.
Huyu mwamba Christian Leonel Ateba ni shuruba kweli kweli. Kila shabiki wa Young Africans utakayemuuliza anakwambia Ateba ni moto kweli kweli. Mashabiki wa Simba wengi wanasema yule ana Ronaldo ndani yake, ana Messi ndani yake. Ule Ateba ni zile nguvu alizokuwa nazo, kwa sababu hakuna Ronaldo asiyejua mpira, hakuna Messi asiyejua mpira. Hivi ndivyo mashabiki wa pande zote mbili walikuwa wakidadavua kwa kina kweli kweli, nani wanaona akienda kuvunja rekodi ambayo Abdallah King Kibadeni Mputa aliweka ya kufunga hat-trick. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Muniri Duma almaarufu Kilaka, ukipenda kuniita hivyo. Wengi wananiita mchambuzi wa bori, lakini leo nimesimama kama mwendesha kipindi. Mwanzo mwisho, nyuma ya kamera Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.